E bana, sikiliza nikwambie, unajua ni nini? Hidden Roof sio kitu cha mchezo kabisa. Vitalis Ujenzi ameleta suluhisho la kufanya Hidden Roof izidi kuwa bomba. Hii ni part 1 ikikuonyesha ni jinsi gani Hidden Roof inatakiwa be prepared, yani inatakiwa ifanyiwe maandalizi, inatakiwa itengenezwe. Sasa sikia nikwambie, mafundi wengi wamezoea kupiga paa tu, mwisho wa siku na kupiga mota au udongo wa pembeni, mwisho wa siku wamemaliza. Bana ya Hidden Roof itavuja. Sasa angalia hapo, hapo kuna zege imepigwa, zege moja ya maana kabisa, na zege hiyo ni zege ambayo itafanya hata mvua inyesheje, basi hapawezi kutinduka. Alafu usisahau kwamba kuna wire mesh au kuna waya ambao umewekwa ambao hujawahi kuuona, na huu ni waya ambao ni mgumu sana sana sana, ambao unaweza ukafanya ukuta wa zege hapo kazidi kuwa imara zaidi. E bana, noma sana, noma sana. Isingekuwa kufanyiwa hivi. Kumbuka hii ni kazi ambayo ni part 2, yani part 2 baada ya kufanyika imefanyika tena. Baada ya watu wameboronga, basi Vitalis Ujenzi akaamua kuikamata na kuinyoosha ili aweze kumfichia aibu bosi. Noma sana, noma sana. Sasa alichokifanya Vitalis hapo ni kwamba yani hata inyweshe mvua gani haiwezi kuanguka, haiwezi katoboka. Hiyo ni zege baba, hiyo ni aina ya utengenezaji wa Hidden Roof kwa umakini zaidi. Hiyo ni part 1. Part 2 tutaenda kukuonyesha jinsi ambavyo inaenda kuwekwa gundi ambayo hujawahi kuiona, ambayo inabana na inazuia kabisa kuvuja kwa bati, kuvuja kwa paa. Yote hii inafanyika kwa Vitalis Ujenzi tu, hakuna sehemu nyingine unaweza ipata. Angalia kazi kama hii hapa walifanya we, lakini akiitwa mtaalam ambaye anafanya kila kazi kwenye ubora zaidi na hana mbambamba. Huyu ni Vitalis Ujenzi, hajawahi kukosea, au sio bana? Noma sana, tupe kazi hiyo. Ni part 1. Angalia hiyo kitu, angalia. Angalia sasa kitu ambacho kimefanyika hapo. Ni moja ya kazi zetu ambazo tunazifanya sisi na hatuna mbambamba. Hivyo ndivyo Hidden Roof inatakiwa kuwa. Twende tukatazame part 2 ya paa hili.